Walinidanganya, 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 kumbe ni waongo, wahubiri wa uongo. Leo nasoma neno, leo naijua kweli, sitodanganyika tena, nimejazwa na Roho, kumbe ni waongo. Wahubiri wengi leo mnapoteza wengi, iweni basi na huruma, kanisa sio mali yenu. Imeandikwa, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wake Mungu. Nilipoanza kuchunguza neno, nikasoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, nikagundua wahubiri wengi ni waongo sana. Eti wanasema Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo tu. Wakasahau kwamba miili yetu ni hekalu lake Mungu. Sasa kwa nini asiangalie mavazi ya hekalu lake? Wakasema kwamba ukishaokoka umeokoka, upo chini ya neema, hamna haja ya kutubu hata ukitenda dhambi. Wakasema kwamba mwanamke ni pambo, hivyo lazima ajipambe, ampendeze mume wake. Wakanidanganya kwamba Krismasi ni siku ya kuzaliwa kwake Yesu. Waongo, wameleta Pasaka feki isiyokuwepo kwenye maandiko. Tena wakanidanganya eti kuwa na boyfriend na girlfriend eti ni sawa. Wakanidanganya eti jehanamu ya moto haipo, eti Mungu ni wa upendo, hawezi peleka mtu jehanamu. Wakasahau kizazi cha Sodoma na Gomora, wakasahau kizazi chake Nuhu. Wakanidanganya eti ushabiki wa mpira, timu za mpira Simba na Yanga, eti siyo dhambi. Wakasahau imeandikwa, msipende mambo ya dunia. Wakasema kuangalia filamu, miziki ya kidunia, kusikiliza eti siyo dhambi. Wakanidanganya eti ili nipone nitumie vitu vya upako, ndipo shida zangu, magonjwa yangu na laana vitaniacha. Wakasahau kwamba tumepewa jina, jina la Yesu Kristo na damu yake ya ukombozi. Kumbe waongo, walinidanganya, walinidanganya, enyi wahubiri, Kanisa sio mali yenu, tubuni. Imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mmelikataa neno, ngoja mpotezwe. Tena wakanidanganya eti mwanamke kuvaa suruali mavazi ya mwanaume eti siyo dhambi, huo ni ukisasa. Wakasahau Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5, enyi waongo, kuvaa suruali kwa mwanamke ni machukizo. Tena wakanidanganya eti kutoa mimba ni sawa tu, eti kutumia uzazi wa mpango ni sawa, eti kutumia kondomu ni sawa. Wakasahau kwamba imeandikwa usiue, usiue kiumbe ambacho Mungu anakitengeneza tumboni. Wakasema kujichua siyo dhambi, wakasahau Onani alimwagia nje, Mungu akamuua. Wakanidanganya kuhusu waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wake wa 9, wakasema mwanamke kusuka nywele siyo dhambi, kuvaa pete heleni masikioni, vikuku na shanga kiunoni, kuweka wigi na rasta kichwani eti siyo dhambi. Kwa nini msiwaambie tu ukweli, muwaepushe na jehanamu? Kalisome neno itakuweka huru. Walinidanganya, waliniongope, walinidanganya, walinidanganya, kumbe ni waongo, wahubiri wa uongo. Leo nasoma neno, leo naijua kweli, sitodanganyika tena, nimejazwa na Roho, kumbe ni waongo, wahubiri wengi leo, mnapoteza wengi, iweni basi na huruma. Kanisa sio mali yenu, kanisa sio